Well, siku ya Jumamosi, of course, Diamond Platnumz pamoja na klabu ya Yanga ilizindua jezi mpya za wananchi. Of course, ni mmoja kati ya uzi fulani hivi ambao umetulia kweli kweli. Yes, na of course Yanga alitolea ufafanuzi katika kila jezi. Sasa ukiangalia vizuri katika hizi jezi zote, hapa anazungumzia Simba, lakini pia kwa upande wa Yanga wanamdhamini ambaye ni SportPesa, sijui unanielewa. Sasa Diamond alionekana akiwa amevaa hiyo t-shirt za Yanga ambazo zina logo hapa za SportPesa. Sasa remind you pia Diamond yeye amekuwa na betting yake ambayo inajulikana kwa jina la Wasafi Bet. So watu wamekuja katika mitandao wakicomplain kama Diamond alichokifanya amejishushia hadhi, cause of course yeye ana kampuni yake ya betting, like why amekubali kwenda kushiriki katika hiyo, I mean, kuzindua jezi za Yanga na amevaa jezi ya Yanga ambayo imeandikwa SportPesa. So ni kama vile ameendelea kuipromote SportPesa na kuacha brand yake ya Wasafi Bet. Sijui unanielewa. Sasa hili lote aliliibua DC Mwijaku, ambapo aliposti katika akaunti yake Instagram pale, and then akawa ameandika hivi: nasemaga kila siku shule ni ya muhimu sana tena sana, alafu utasikia Diamond ana management, najiuliza inafanya kazi gani? Zingatia hayo makampuni ya kubeti, huyo hapo nimemzibia mimi, sijui unaelewa. Yani kwamba ukiangalia kwenye hiyo picha hapo inaonekana kwamba Mwijaku ndo kaziba hilo jina la SportPesa, kwa sababu of course yeye pia yuko katika moja kati ya makampuni ya kubeti ambayo anayafanyia kazi. So amemkosoa Diamond vikali mno kuhusiana na hiyo issue ya yeye kuvaa hizo, I mean, jezi za Yanga zenye neno la SportPesa. So mimi nahitaji kufahamu comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho alichokifanya Diamond Platnumz. Do you think amefeli au do you think kwamba Yanga watakuwa pengine wamempa, like probably wamempa mpunga wa kutosha kwa Diamond Platnumz kuweza kufanya issue kama hiyo? Hebu tuambie hapo sehemu ya comments. Do you think ni Diamond amefeli kutangaza, I mean, jezi ya Yanga zenye logo ya zenye maneno ya SportPesa na kuacha kutangaza kampuni yake ya Wasafi Bet? Hebu tuambie hapo sehemu ya comment. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz.